Hello, ebana, mambo vipi Tanzania, mwana ulimwengu wa Mr. Mzawa? Kwa siku ya leo karibu tena katika somo letu katika kipindi cha afya na kizazi ndani ya chaneli ya Mr. Mzawa. Kila siku tumekuwa tukikuletea haya masomo, kipindi cha afya na kizazi kinaruka kila siku ndani ya chaneli ya Mr. Mzawa. Tunakuwa tunazungumzia habari mbalimbali zinazohusiana na afya pamoja na kizazi kwa ujumla. Kwa siku ya leo tumeandaa somo. Somo hili litawahusu wanaume. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ambayo imekuwa ikiwatesa wanaume. Changamoto imekuwa ni wameshindwa kujua uimara wa mbegu zao za kiume kwamba wanaweza wakatungisha mimba au la. Sasa kwa siku ya leo mimi nimekuletea hili somo ili niweze kukuelezea ni jinsi gani unaweza ukagundua kwamba mbegu zako za kiume zinaweza zikatungisha mimba au unaweza ukagundua uimara wa mbegu zako za kiume. Karibu sana katika somo hili, naomba unifuatilie kwa makini nitakapokuwa naelezea. Hii njia ni rahisi sana. Hii njia ni simple na unaweza ukaiweka at home, ukatengeneza we mwenyewe, ukatesti, ukaangalia kwamba ni namna gani unaweza ukapima mwenyewe kama mwenyewe hizi mbegu zako za kiume ukajua uimara wake. Lakini naomba nikuweke wazi kwamba hii njia ni rahisi sana na imekuwa ikiwasaidia wanaume walio wengi. Wamekuwa wakipima mbegu zao za kiume, wanajua kwamba wana uimara gani kwenye mbegu zao, na pia wamegundua kwamba wanaweza wakatungisha mimba. Sasa kitu pekee cha kufanya, naomba unisikilize kwa makini kwa vitu ambavyo nimekuandalia, ni lile available at home na sio kwamba vinaweza vikakupa changamoto. Cha kwanza kabisa unatakiwa uandae glasi kama hii hapa ambayo nimekuletea kwa siku ya leo. Hii glasi ni transparent. Ukiangalia hii glasi kuna vitu utaviona ambavyo vipo ndani. Ni glasi yoyote ile ambayo unahisi ni transparent unaweza ukaitumia kama instrument ambayo inatumika kupima uimara wa mbegu zako. Pia kitu kingine nimekuandalia maji hapa, kuna maji. Haya maji pia utayatumia, ni maji yoyote ili mradi yawe masafi, ambao pia ukiangalia kitu kinaonekana nao pia yawe na transparent. Kwa hiyo tafuta maji masafi utumie ili kutambua uimara wa mbegu zako. Baada ya kuandaa hivi vitu sasa, kitu pekee ambacho utatakiwa ukifanye, pia tafuta zile mbegu, zile shahawa, kalete shahawa mwanaume. Zenyewe shahawa unaweza ukazipata tu, hamna shida. Unaweza ukapiga punyeto au kwa jina jingine wanaita masturbation. Ukifanya masturbation mbegu zitatoka. Tunza, keep hizo mbegu, ziweke kwenye kakopo kasafi ambako hakana interference yoyote ile. Zilete. Ukishazileta pia unakuja unachanganya sasa na haya maji. Kitu cha kwanza, chukua haya maji, mimina kwenye hii glass. Mimina kwenye hii glass haya maji. Ukisha mimina haya maji kwenye hii glass, kitu pekee ambacho utakifanya baada ya kumimina haya maji, utakuja kuangalia sasa utakuja kuangalia kwa sababu tunafanya testing. Tunapokuwa tunafanya testing lazima kidogo tuoneshe pia. Kwa hiyo haya ni maji, haya ni maji ambayo yamo yanaonekana kama transparent. Haya maji ukishayamimina humu kwenye hii glass, kitu ambacho kimebaki sasa hivi ni kuleta tu ile shahawa ambayo umeiandaa. Hiyo shahawa kama ipo utaimimina kwenye haya maji yako. Shahawa utamimina kwenye haya maji, utaimimina. Baada ya kuimimina hiyo shahawa, kuna nyingine itakuwa nzito, kuna nyingine itakuwa nyepesi. Sasa kuna baadhi ya watu wakishaona shahawa zao ni nyepesi wanahisi hawawezi kutungisha mimba, lakini sio kweli. Uwepesi na uzito wa shahawa hauashirii kitu chochote kuhusiana na utungishaji wa mimba, japo baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza sana haya maswala. Ndio maana leo nimekuja kuliweka wazi hili swala ili na wewe uweze kulijua. Sasa ukishamimina humu hiyo shahawa nyingine itaelea pale kwa juu. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo vinaweza vika happens baada ya hii experiment. Kitu cha kwanza, ile shahawa ambayo utakuwa umeimimina humu kwenye glasi itaelea pale juu.
Kuna nyingine shahawa itafika pale katikati, itaelea kwa katikati. Kuna nyingine ita settle down, itajicollect down at the bottoms of the glass. Kwa hiyo sasa majibu ya hapo yanaashiria nini? Ikitokea shahawa umeiweka ikaelea tu kwa juu na mbegu zake zikaonekana zinaelea kwa juu juu, maana yake utakuwa hauna uwezekano wa kutungisha ujauzito. Naomba nisikilize kwa makini. Ikitokea mbegu ukaziweka kwenye glasi zikaelea juu ya maji, maana yake utakuwa hauna uwezo wa kutungisha ujauzito. Lakini ikitokea mbegu ime move ikakomea katikati ya glass hapa, katikati ya hii glasi hapa, maana yake utakuwa na uwezo wa kutungisha mimba, lakini kwa asilimia ndogo sana. Unaweza ukatungisha kwa asilimia 50 au asilimia 70 mwisho, yani hayo ni makadirio. Kwa hiyo na itakuchukua muda sana kwa sababu unatakiwa ucheze na menstruation cycle ya mwanamke ili uweze kutungisha ujauzito. Kitu kingine, mbegu inaweza ikaset ikajicollect downward of the glass. Sasa ikijicollect huku downward, utakuwa na 100% kwamba mbegu yako ina uwezo wa kutungisha ujauzito. Na ili uweze kupima ustable na uimara wa mbegu zako za kiume, chukua glass kama hii ambayo hakikisha iwe transparent, unapokuwa unaangalia kitu kilichomo ndani ya glass kuweze kuonekana hata ukiwa nje. Baada ya hapo unachukua maji. Chukua maji yoyote yale, wala usije ukahangaika unachukua maji, lakini ili mradi maji yawe masafi, maji yawe ya bomba, ili ukiyaweka kwenye glasi yaweze kuonesha transparent, yaweze kuonekana. Baadaye pia andaa mbegu zako za kiume. Unaweza kuwa umeziweka tu kwenye kikopo kama hichi. Kwa hiyo mbegu za kiume unaweka popote pale, kwa sababu unataka kupima uimara wa hizi mbegu zako, unataka kutesti. Na sasa ili uweze kufanya hivi, unaanza majaribio kama ifuatavyo. Haya majaribio yametumiwa na watu wengi sana ambao yamewasaidia. Cha kwanza, chukua glasi yako, mimina hayo maji kwenye glasi. Ukisha mimina hayo maji kwenye glasi, kiasi chochote kile, sio lazima uweke maji mengi, ni wewe, usije ukasema labda maji tunaweka kiasi gani. Baadaye unachukua ile mbegu ya kiume ambayo ulikuwa umeshaiandaa, unataka kuifanyia test, unataka kuangalia mbegu, uimara wa hii mbegu. Hii mbegu utaimimina kwenye maji ambayo umeandaa hapo kwenye glasi. Imimine tu, mbegu zinaonekana, kuna zingine mbegu nzito, zingine ni nyepesi. Kwa hiyo uwepesi na uzito wa mbegu wala usije ukakupa shida. Kikubwa ni kufanya test, ni kuangalia uimara wa mbegu zako kama zinaweza kuzalisha au la, na kuangalia pia upatikanaji wa zile mbegu ambazo zipo kwenye shahawa yako. Ukishafanya hivyo unaweka kwenye glasi. Baada ya hapo unasubiri muda sio mrefu. Kwa hiyo haya majaribio ni simple sana. Kwa mwanaume usifedheheke, usihangaike kwanza kufikiria huenda mimi sina uwezo wa kutungisha ujauzito. Jaribu na njia hii utest, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitumia njia hii na wamekuwa wakipata imani kwamba wanaweza kutungisha mimba pia, wanafanya hivyo na wanatungisha ujauzito. Lakini watu wamekuwa wakizungumza masuala haya, yamekuwa yamewaathiri sana kwenye upigaji wa punyeto, kwamba wanapiga punyeto ndo maana mbegu zinakuwa ni nyepesi, misuli yao inaharibika, wanakuwa wanaishiwa mbegu za kiume, pia wanakuwa wanakosa uwezo wa kutungisha ujauzito. Hayo yote yamekuwa yakizungumziwa sana, lakini pia kwa vile tuko hapa hapa ndani ya Mr. Mzawa na kipindi cha afya na kizazi, kila siku tutakuwa tunazungumzia masuala haya. Leo tumeandaa hili somo, kwa hiyo cha kufanya wewe jaribu kufanya hivi, na nitakuoneshea jinsi ambavyo nitafanya, kwa sababu tulifanya majaribio pia ya kutest hizi mbegu zikajicollect downward on the glass. Kwa pia hapa baada ya hili somo nitapitisha video hapo, utaiona kwamba ni jinsi gani ya kuziweka. So hapa nimetoa kama maelekezo namna ya kufanya. Sasa kuna ile ambayo nimefanya, kwa sababu hapa siko na mbegu za kiume. Ningekuwa nazo ndo ningezimimina humu mngeziona, lakini kuna video itapita hapa utaiona baada ya haya maelekezo, utaiona ambayo itaonesha sasa kwamba maji yanawekwa kwenye glasi, mbegu pia zinawekwa kwenye glasi, na utaziona jinsi zitakavyozi Correct downward, hapo ndo ujue kwamba kuna uwezekano wa kutungisha mimba. Hii njia wamekuwa wakitumia watu wengi sana, jaribu kuitumia, naamini pia itakusaidia. Karibu sana mpenzi mfuatiliaji, naomba nikualike pia uzidi kuwa na mimi siku zote kwenye kipindi hiki cha Afya na Kizazi. Tumekuwa tukizungumza masuala mbalimbali ambayo pia yasipokugusa kwa siku ya leo litakugusa kwa siku ya kesho, lisipokugusa siku ya kesho, kesho kutwa litakugusa, kwa sababu masomo yamekuwa ni wide, tumekuwa tukizungumzia matatizo mbalimbali. Kipindi kijacho tukutane hapa, nitakuwa nitazungumzia swala la upande wa wanawake, pia nitalielezea kwa jinsi itakavyokuwa. Pia utanisikiliza na nitakuja nikueleze mambo mbalimbali na utaweza kuyasikia na kuyasikiliza pia kwa vitu ambavyo tunakuwa tunazielezea. Asante sana, naomba nikutakie siku njema.